Jamani, tunataka kumrudisha Fiston kwa sababu Fiston sehemu yake bado ilikuwepo pale, nafasi yake pale Yanga bado mimi nina uhakika ilikuwepo pale,
Mpaka leo bado hajazibwa.
Ana nafasi yake ambayo ilikuwepo pale. Mimi nilipata kusikia maneno kwa watu wakisema, unamwona Fiston Mayele anaenda Azam. Nikauliza kwa nini mnasema anaenda Azam? Unaona staili aliondoka nayo Faisal Salum. Yanga wamesema Azam TV wafute hiyo habari.
Si Azam TV walishapandisha kwenye Instagram yao na kwenye chaneli yao.
Azam si wamepandisha?
TV pia iliruka usiku.
Azam si wamepandisha?
Ndio.
Baada ya kuitoa, je, nani aliyekuja akatamka kauli kwamba Yanga ndio wamesema hiki? Ili tuanzie hapo.
Inavyoonekana kwamba za ndani nini?
Tusiende kwenye inavyoonekana. Tusiende kwenye za ndani.
Bwana mtazamaji wa S500 TV, karibu katika exclusive interview na Haji Mboto. Ni mwanachama wa klabu ya Young Africans, lakini pia ni comedian maarufu sana Tanzania na amehudumu industry ya comedy film Tanzania kwa muda mrefu sana, na tunaona mambo sio mabaya. Haji Mboto yule ambaye tulimuona kwenye ile video ile ya ile wanasema nini, mtoto ameshakuwa sijui nini, ukapewa ucheze ile sini, ndugu yangu. Wewe ndo baba yule mtoto.
Sahihi kabisa. Mimi mjomba.
Unakumbuka ile video ya Pasha, ilikuwa ni ya Pasha eh?
Mimi nilikuwa mjomba.
Alikuwa mjomba eh? Kwa ule mwili pale nikia kiangalia ile video ile, da, sio mchezo. Bwana Mboto, tumefurahi kukutana na wewe siku ya leo kwanza. Kuna shida, kuna issue ambayo inaendelea sasa kwenye klabu ya Young Africans kwa maana ya matokeo ambayo wanayapata Young Africans wanashinda, lakini upande wa pili kuna shida. Labda unaweza ukazungumza kitu gani kabla tujaenda kwenye mada nyingine?
Kwanza mimi nataka ni wasihi mashabiki wa Young Africans duniani kote. Manake sisi mashabiki wa Yanga wako Sweden, wako Norway, wako Madrid, wako Barcelona, wako popote pale. Binafsi nataka nitoe maelekezo kwamba sasa hivi hata tukiwa tunapata interview kama ya kwako, tusipate muda wa kuwajadili wenzetu, kwa sababu anayejadiliwa siku zote ni huwa mkubwa.
Okay. Ndio.
Sisi mfano mzuri tuliupata au tuliuona katika mechi yetu na Mamelodi Sundowns. Ile mechi ilizungumzwa sana kiasi ambacho ndugu zetu walisahau kama wao wana mechi na Ahli. Shida ile ile ikapelekea kutufanya sisi tuzungumzwe sana, media zikazungumza, sijui nani wakazungumza, wao wenyewe wakazungumza, wakatupa tahadhari kubwa. Yani wakawa wanatuzungumza wamesahau kama wana mechi yao.
Mechi yao ndio.
Hadi inafika siku moja kabla mechi yao bado haizungumzwi na wao.
Ndio.
Anayejua kama kuna mechi ni kocha tu, lakini wachezaji hawajui, sijui nani hajui. Kwa hiyo binafsi niseme nimegundua kwamba sisi ni wakubwa kama Young Africans. Ule ukubwa wetu tuudhihirishe na kuuonyesha kwa kitendo cha kutoizungumzia timu nyingine, haswa hizi loko. Sisi hatutakiwi kujadili na timu loko. Sisi sasa hivi tunatakiwa tukisikika tunazungumza, tunatakiwa tuzungumze kuhusu Real Madrid, Barcelona, Bayern Munich, Liverpool, Arsenal, Manchester United, Manchester City, Chelsea, namna hiyo.
Liverpool,
Lakini hatuwezi kujadili hawa loko.
Msimbazi pale Kariakoo.
Tunazungumzia loko kwamba sasa hatuko kujadili loko. Sasa hivi mimi nitumie nafasi hii sasa kuwaomba wanachama na mashabiki wa Yanga popote watakapokuwa, kuzungumza na media ni ruksa, lakini izungumzie Yanga, unaiongeleaje Yanga, na haswa kulingana na mechi inayofuata. Yanga tuna mechi na Singida Fountain Gate siku ya Jumapili. Siku ya Jumapili tuna mechi ambayo sio ndogo, tuna mechi kubwa. Hivi ndivyo vitu vya kuvijadili sisi usiku na mchana, na sio kujadili tu kwamba pana nani pana nani. Hapana, sisi tunatakiwa tujadili mechi zetu, tujadili timu yetu, tujadili wachezaji wetu. Na hapo pia imeshaonesha mpaka sasa Yanga imekuwa kwa kuweza kwamba hata Yanga ilipofungwa na timu yoyote ile, wachezaji wa Yanga hawakuwa hatiani.
Au kocha wa Yanga au uongozi wa Yanga haukuwa hatiani kusemwa na mashabiki. Badala yake mashabiki wakawa ndio number one kuwatetea viongozi na wachezaji. Yanga imeonyesha ukomavu na ukuaji. Sasa hivi tunataka tuondoke kwenye hiyo level, tulishaondoka kule. Tunataka sasa tuondoke kwenye level ya kujadili klabu tu ambazo loko.
Bwana Mboto, kuna issue ambayo ina trend hivi sasa ambayo inamhusu Fiston Kalala Mayele ambaye aliwahi kuwa mshambuliaji wenu na kuwa kinara wa ufungaji bora wa ligi kuu soka Tanzania bara. Mlimwimba sana mzee wa kutetema Fiston Kalala Mayele. Bwana, yule jamaa aliwapa kitu kikubwa sana Young Africans, lakini hivi sasa ni kama vile anaishambulia klabu kwa maana ya maneno ya hapa na pale, na ameenda mbali zaidi na kudhihaki mpaka mashabiki ambao wao wanaingia viingilio, wanatumia viingilio vyao kuingia uwanjani, wanatumia fedha zao kuingia uwanjani na vitu kama hivyo. Wewe unaweza kumwambia nini Fiston Kalala Mayele?
Mimi nataka nitumie nafasi hii kama ataiona hii clip. Fiston hakuwahi kuwa rafiki yangu, hatukuwahi kuwa marafiki. Sawa.
Alikuwa mshambuliaji wa Yanga.
Sikilize basi pointi yangu. Hakuwahi kuwa rafiki yangu, hatukuwahi kuwa marafiki. Lakini inawezekana ninaweza nikaongea kitu kizuri akakichukua, kile kibaya aachane nacho. Ninachoweza kukisema, Fiston ni mchezaji ambaye katika wachezaji mimi nawaheshimu. Mimi namheshimu kwa kiwango kikubwa sana. Yule jamaa ameifanyia makubwa Yanga, ameifanya Yanga ikabadilika mpaka ilifikia hatua Yanga hadi watoto wadogo walikuwa wanaweza kutetema. Aliyetuletea hiyo style ni yeye,
Fiston Kalala Mayele.
Kalala Mayele. Fiston Mayele kama ameweza kuifanya Yanga ikawa vile kushirikiana na wenzie, leo hayupo. Kuna wachezaji wengi waliondoka Yanga, leo hayupo. Ingewezekana kesho na kesho kutwa kama yupo mtu ambaye amegombana naye angemzungumza yeye na sio kuinclude Yanga. Yanga ni brand kubwa. Yanga ni brand kubwa sana, na ilishuka, watu wameipandisha, wanahangaika kuipandisha. Sasa anapofanya hivi, wengine wanaweza wakatafsiri kwamba anatumiwa kushusha brand ya Yanga. Wengine
Wengine wanaweza wakatafsiri hivyo.
Tafsiri hivyo kwamba anatumika kuishusha brand ya Yanga, na ndio maana kama unakumbuka aliondokaga Faisal Salum Feitoto. Kuna maneno ambayo alikuwa anazungumza, mimi sijui kitu gani, ni alikuwa anatakiwa azungumze vitu vya kimpira Faisal, lakini matokeo yake akaenda akazungumza vitu ambavyo sio vya kimpira. Mimi unajua ni Engineer Hersi, mimi nitarudi, mimi sina shida na Yanga, mimi sijui sina shida na nani, sijui yale maneno yote kwa wachezaji hayakuwa yakipaswa, kwa sababu wao ndio kazi yao, wao ndio maisha yao.
Akiondoka Engineer Hersi, naye anarudi Yanga,
Inawezekana ameweza kutoka hivi, lakini kesho akarudi. Bernard Morrison mpaka sasa anakuja kwenye mechi za Yanga, anaitazama Yanga, anapata, ana marafiki zake. Aliondoka Yanga akaenda Simba, akacheza mpira na akasumbua sana, lakini matokeo yake ameondoka tena Simba akarudi Yanga, akaondoka Yanga akaenda nje. Sasa hivi amerudi Yanga, sio kama mchezaji wa Yanga bali kama mtembezi. Tunatamani kuona hata kwa Fiston Kalala Mayele pia, ikiwa inapatikana nafasi ya yeye kuonana na watu, apate nafasi apige nao story watu, aonane nao, aongee nao. Akishafanya hivi, inawezekana au ingewezekana kulikoni kuleta chuki kwa au maneno ambayo yanaweza yakatengeneza chuki kwa baadhi ya watu. Mimi nitasema Fiston ameonewa, mwingine atasema Fiston hajaonewa, itatengeneza chuki ya namna hiyo. Alafu kesho wao wao inawezekana ndio watu watakaotakiwa kuulizwa, jamani, tunataka kumrudisha Fiston, kwa sababu Fiston sehemu yake bado ilikuwepo pale, nafasi yake pale Yanga bado mimi nina uhakika ilikuwepo pale,
mpaka leo bado hajazibwa.
Ana nafasi yake ambayo ilikuwepo pale. Aliondoka Heritier Makambo, lakini akarudi tena Yanga. Aliondoka Tuisila Kisinda, akarudi tena Yanga. Kwa nini walirudi? Kwa sababu hawakuwa na maneno mabaya. Juma Shaban ameondoka, sijawahi kumsikia Juma Shabani akizungumza mabaya au akitukana au akifanya sijui kitu gani kitu gani, sikuwahi kusikia hayo. Lakini Shabani Juma ameondoka, ameenda kucheza mpira nje. Ikifika siku Yanga imemuhitaji aje kumalizia mpira wake, wanaweza Yanga wakamuita. Lakini kwa staili hii Mrisho Ngassa ameondoka akarudi.
Sasa aliwahi kuondoka
Kwa staili hii Ya kuweza kuongea maneno, kuongea Yanga hivi
Anasema kwamba Young Africans
mimi nimevimba miguu, sijui nini, nimelogwa, nimevimba miguu, nimemaliza hapo, nikifanya sijui kitu gani kitu gani.
anavimba miguu.
Hata kama kuvimba miguu kupo, yeye ni mchezaji.
Anasema mpaka leo mguu wake mmoja wa kulia umevimba, lakini hausikii maumivu. Ila yani ukiangalia mguu wake wa kulia na wa kushoto, wa kulia umejaa, lakini asikii maumivu.
Sitaki kuamini sana kwenye huo upande.
Tena mpaka kwa Mwamposa
Sitaki kuamini kama kwenye huo upande inawezekana vile vile hata mimi ukinikorofisha wewe, ukikaa kila siku labda unanitukana, unaniongelea mabaya, unaniongelea mabaya, hata kama sikuwahi kuwa mbaya, ninawezekana nikafanya ubaya. Sio, umenielewa? Kwa hiyo anawezekana Fiston anachoumwa kipo, na inawezekana anachoumwa labda kuna watu ambao wamemtupia. Inawezekana sio mimi na wewe sasa hivi tukigombana, nikikwambia utaona wewe, ni mbaya sana mbele za watu, kwa sababu nikishakwambia utaona, ukishaondoka zako ukaenda umefika chochoroni wakakukaba wakakuua, story inarudi tena kwangu kwamba aliyefanya tukio hili ni fulani, kwa sababu alisema utaona. Kwa kauli hiyo na utaratibu huo unajenga moja kwa moja kwamba hiyo kauli sio nzuri, ni mbaya. Sio nzuri, ni mbaya. Sio uzuri wake na ubaya wake uko wapi? Upo kwamba inawezekana anawafanyia watu visa hivi, akatokea mtu tu mwingine labda wa timu nyingine akasema sasa hapa tuwachonganishe hawa, tuwapige kitu. Mimi nilipata kusikia maneno kwa watu wakisema unamwona Fiston Mayele anaenda Azam. Nikauliza kwa nini mnasema anaenda Azam? Unaona staili aliondoka nayo Faisal Salum. Azam walimchonganisha Faisal na viongozi wa Yanga. Na ndicho hiki hiki ambacho Fiston Mayele leo anaendelea kukifanya, ambacho inawezekana anachonganishwa na viongozi wa Yanga. Inawezekana hatujui kapewa, anatumika kufanya hivi.
anatumika. Alionekana kwenye kambi ya Simba Misri.
Alishaonekana huko, alishaonekana wapi, ameenda kuhojiwa na Azam. Mimi sasa inawezekana pia uongozi wa Yanga ukathubutu kutamka kauli kwamba mwandishi yoyote au kampuni yoyote ya habari itakayoweza kuripoti taarifa za huyu, sisi hatutokuwa na ushirikiano naye kwenye shughuli zetu. Basi Yanga wanaweza wakakuzuia. Wakisha kuzuia tayari yeye hata nafasi ya kuongea na waandishi tena ataikosa, kwa sababu uwezo wa huo wa kuzungumza Yanga na kufanya hivyo hawashindwi. Yanga wanaweza, kwa sababu Yanga wanahangaika kutengeneza brand ile nembo ya Yanga ile wanaenda kuitengeneza, watu wanahangaika kuitengeneza, alafu anatokea mtu anaiharibu kwa dakika mbili tu. Alafu huyo mtu inawezekana Mayele akaongea tu, lakini shida ikarudi kwako wewe mwenye media ambaye unaenda kuposti zile habari. Kitendo cha kuposti tayari unaishusha ile brand ya Yanga.
Wewe Mboto, wewe sasa, wewe kama Mboto, wewe ulivyoona ile interview ya Azam TV, kuna sehemu kuna shida ambayo unaona ilikuwa labda kuna ukakasi kwa between Young Africans na Azam TV, uliona kuna shida? Au ile interview kwa kuna sehemu kwa ina maadili ya vyombo vya habari?
Kwani Yanga wamefanyaje?
So maombi, unaonekana Azam TV wamefuta interview yote.
Nani aliyesema kwamba Yanga wamesema Azam TV wafute hiyo habari?
Si Azam TV walishapandisha kwenye Instagram yao na kwenye channel yao.
Azam si wamepandisha?
TV pia iliruka usiku.
Azam si wamepandisha?
Ndio.
Baada ya kuitoa, je, nani aliyekuja akatamka kauli kwamba Yanga ndio wamesema hiki? Ili tuanzie hapo.
Inavyoonekana kwamba za ndani
Tusiende kwenye inavyoonekana. Tusiende kwenye za ndani, yani tuende kwenye uhalisia kwa sababu jambo limeshafanyika. Azam wana uwezo pia wakapandisha kitu alafu wenyewe wakajistukia, wakaona kwamba mbona hii kitu sisi kama tutapoteza watu pia, kwa sababu katika watu wanaotazama Azam TV, Azam hiyo media sijui nini online, miongoni mwa watu walio follow hiyo nani ni mashabiki wa Yanga pia wapo, hawako mashabiki wa watu wengine tu. Inawezekana ukaja ukapoteza watu wako kwa kusema kwamba mimi kama mwana Yanga nina sababu gani za kwenda kufuatilia online.
wewe kuna shida au sehemu gani wa kitu gani ambacho kiongea Fiston Kalala Mayele ambao unahisi wewe kwa kuna shida?
Unajua ndio hichi ambacho nachokisema kwamba kuizungumza Yanga kwa vitu vya namna hiyo, kwa sababu kuja kuzungumza mpaka kusema watu wanapewa hela na wajomba zao, sijui anapewa sijui hela na baba yake sijui na nani, anaenda kuangalia mpira, anatoka zake hapo anaenda kuangalia mpira, analipiwa kiingilio, alafu anachukua shilingi 5,000 anatia bando ili akatukane watu, anaenda kufanya hiki na hiki na hiki na hiki. Yanga kulipiwa kiingilio sio kosa mashabiki wa Yanga. Kwa hiyo vile vitu tayari unaenda kuikosoa Yanga, ikiwa Yanga wana uwezo wa kufanya hivyo hata kwenye mechi yao ya Simba na Yanga. Kuna mechi inakuja, mwenyeji nani?
Yanga Young Africans.
Mwenyeji ni Young Africans.
Yanga ana uwezo wa kusema kabisa kwamba sisi mashabiki wetu tunataka waingie bure. Huwezi kumzuia. Tunataka waingie bure. Atakaye kuja kupinga atasema Yanga itapoteza mapato. Mapato hayo sisi tunataka tuyatazame, bei gani ambayo sisi tunatakiwa tulipe. Yanga uongozi wake unaweza ukakaa ukalipa hiyo pesa. Kwa hiyo swala la watu kuingia bure sio issue ya Fiston. Fiston abaki kwenye uchezaji, ni mchezaji mzuri, mimi nampenda sana brother.
Fiston Kalala Mayele.
Nampenda sana brother. Ni mtu ambaye namuelewaga sana. Alipoenda Pyramids nilikuwa nikisikia kule Mayele kaweka huko. Katika watu waliokuwa wanafurahia, wanashangilia, mimi nilikuwa ni mmoja wapo. Lakini kwa hivi vinavyoendelea nimeshuka, yani nimetoka kwenye ile 100% ya kumpenda, nimekuja mpaka 49%.
Sasa hivi Mboto amekupa raha kwenye ngao ya jamii.
Na kueleza kwa sababu
Fiston Kalala Mayele, take him.
hata mke anaweza akanizalia watoto, lakini akaja akafanya jambo ambalo linaweza pia likanishusha mimi kwenye ule upendo wangu. Haimaanishi kwa sababu eti umenizalia watoto unafanya makosa makubwa mimi niendelee kuyachekea kisa tu wewe hivi. Hapana brother, yule anakosea. Kosa la Fiston ni kuingia kwenye usemaji. Waandishi wa habari ni nyinyi, ni watu ambao mnahitaji content, mnahitaji habari. Kama mnaihitaji habari, Fiston, kama unatazama, waandishi wa habari wanataka habari, ili wakipata habari wakatoe habari, mitandao yao iuze. Ushauri wangu kwako, achana na hizo habari, achana na hao waandishi ambao wanakuja wanazungumza hayo maneno, wanaelezea sijui sisi tumefanya hiki, wanakuhoji, wengine watakuchimba tu, unaonaje kwamba mbona kumefanyika hiki na hiki. Kama anakwenda Simba aende kimya kimya, atatangazwa na uongozi wa Simba. Kama anakwenda Azam aende kimya kimya, muda ukifika viongozi watamtangaza, lakini sio yeye kutengeneza chuki. Akishatengeneza chuki, itafika muda atacheza mpira, alafu akigusa mpira watu watakuwa wanamzomea. Sio tu kugusa mpira, anaweza asiwe na furaha na amani. Watu wakikutana naye, kama alikuwa akitoka akienda baa kukaa hivi, anakuwa na amani akikutana. Kwa sababu juzi, nikupe siri moja, nimepita sehemu moja wanapaita Mlimani City, pana roundabout pale, ambayo hii kushoto inakwenda Survey, hapa kulia ni kanisa lilikuwa la Kakobe nadhani.
Mlimani City hapa. Ndio. Amani. Ndio.
Kwenye ile zebra kuna mtu amevaa jezi ya Mamelodi Sundowns amesimama pale. Yule mtu aliyevaa ile jezi anataka kuvuka pale, kuna mtu ana jezi ya Yanga, mishipa imemtoka, kamshupalia na matusi, anamtukana, anamwambia hapa uvuki.
Mboto.
Kamwambia kabisa hapa uvuki. Watu wakaja wakamwambia tule jamaa, kwa nini asivuke na nini, mbona unakosea? Akasema huyu avuki.
Na mdao ulikopo wapi?
Huyu South Africa. Niko kwenye gari na waona, kwa sababu sisi tumesimama ili tuwapishe wao wavuke. Huyu avuki. Jamaa akapata support ya watu, kaanza wa kwanza, kaja wa pili kweli, lakini bwana wao matokeo yake kawa zogo. Wengine wanaweza wakatumia, huyu anaweza akasema tu kwamba huyu avuki, alafu yuko mwizi au wako wezi wamekaa pembeni wanasema oya, kupitia ule ugomvi sisi tunapata hela pale.
Kweli.
Watu wakaja purukushani, watu wakazidisha nguvu, akamzidishia huyu huko, akakukamata, mara umeibiwa simu, kesho unakuja kulalamika mimi watu wa Yanga wameniibia.
Kweli.
Umeshanielewa? Fiston Mayele aachane na hizi story.
Achana hizi story.
Aachane na habari za mitandao, aachane, aposti, ana watoto wazuri, ana mke mzuri, anatakiwa aposti mkewe, aposti watoto wake, akivaa nguo zinamfiti brother, avae nguo, apige picha, apendeze.
Kinachomuumiza mguu wake mmoja mnene, mwingine mwembamba.
Hayo ni mambo ambayo yeye anatakiwa kwenda kuyafuatilia, kwa sababu wapo watu wana maradhi hayo, kuna watu wana matatizo hayo, kuna watu wana shida inawezekana kuliko hata yeye. Kama anaona kuna sehemu sasa, ukishasema mimi fulani ananiloga, ndio huyo mtu anaacha kukuloga. Kwa mfano mimi wewe ukishakuwa unaniloga alafu nikaanza kulalamika, mbona hapo umenitupia majini, unaona? Hapana, mimi natakiwa niende sehemu na mimi kama wewe una mganga mmoja, mimi natakiwa niongeze niwe na waganga 11. Niende nikashughulikie ili nikae sawa, niwe kila kitu kiko poa na mambo yangu yanyoke. Niachane na hizi habari za sijui kaniloga kaniloga. Kama unalogwa brother, nenda kajishughulikie, wataalamu hapo. Unapozungumza na watu unawapa nafasi wale watu kustuka na kuongeza tena pini.
Bwana ndugu